Swali la pili nimeulizwa, bwana mmoja amesema maulid ni katika dhambi kubwa, na kiwango cha ukubwa wa dhambi ya maulid fala haula wala quwata illa billah, imepita mpaka ile dhambi ya uzinifu, imepita mpaka dhambi ya dhulma wa ila akhirihi. Asalullah alkarima min samimi qalbi an yahdia, namuomba Mwenyezi Mungu amuongoze mwenye kusema maneno hayo. Tuchukue sera ya Bwana Mtume Muhammad, wanaopotoka katika sisi tu waombee dua, kwa sababu kufahamu ni riziki. Kusoma anaweza kusoma kila mtu, lakini kufahamu ni riziki, na riziki ni jambo la Mwenyezi Mungu, anampa anayemtaka. Inna rizqa biyadillah yutihi man yasha, riziki anapewa aliyetakiwa na Allah. Kusoma tunasoma sote hapa, na ndio ile dua tunaisoma, rabbi zidni ilma warzuqni fahma, kuashiria kama ilmu ni, kufahamu ni riziki. Sasa huyo alosema maneno hayo hajapata riziki ya kufahamu, hajapata riziki ya kumjua vizuri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumuombe Mungu ampe riziki. Mimi nitakalokuambia ni neno dogo tu. Hakuna kitabu cha Kiislamu cha sharia toka kwa wanachuoni wa zamani alisema hayo maneno. Hayo maneno kasema tu maskini, hayakuandikwa popote, bali sisi tunawajua wanawachuoni min baini mufti wa nadhimin wa muallifin wa musannifin wa kadhi wa mujtahid, waliotunga kuhusu maulidi la yakadu yuhsihim kitabu hafidh. Ulama mu'tamadina aimma wamezungumza kuhusu maulidi. Sasa nawauzeni swali, unaweza kujaribu kufanya mizani kupima, ukapima upande mmoja wa mizani ukaweka ubawa wa mbu janaha baudhi, na upande wa pili ukamuweka tembo, yani tembo upande mmoja na upande wa pili ubawa wa mbu. Unaweza kupima mizani hii? Unataka ujue nini? Yani unataka kufahamu vipi kati ya ubawa wa mbu na tembo? Ndugu Waislamu, waliozungumza kuhusu maulid zama hizo ndiyo tembo tunaowasikiliza. Haya maneno haya yanatamkwa na ubawa wa mbu. Hatuwezi kusikiliza ubawa wa mbu sisi. Na hapa nitakupeni siri, walastu akhafu. Watu wote wenye hizi sera za kubughudhi maulid, ukimkuta ama atakuwa ni mtu aliyesoma Saudia au ni mwanafunzi wa aliyesoma Saudia. Si tunajua vyuo vikuu vingi kwenye huu ulimwengu, vyuo vikuu vya Saudia vote tunavijua. Sisi tumekwenda Azhar Sharif pale Masri, tunajua Dimishki kule Suri, Libya, Sudan, tumetembelewa vyuo vikuu tunavijua. Hatujasikia maneno haya ila kwa waliosoma Saudia au wanafunzi wa watu waliosoma Saudia. Hii ndio haki wal haqu aqul. Ndugu Waislamu watukufu, haya maneno yasizingatiwe, haya yasizingatiwe kabisa, kwa sababu nimeeleza hapa habari ya Alfajiri Sadiq ni kuku anayewika vizuri. Nilipokaa darasani na wasomesha watu pale kwenye msikiti wa Kariakoo pale, niliwaambia sheria hii mansukh, hadha sharhu mansukh. Ile sheria ya kujua alfajiri kumtegemea kuku imebaki maujudu lafdhan wa kitaba wa mansukh. Sasa hivi isitumike. Usitegemee sasa hivi jogoo ndio akujulishe alfajiri imeingia. Utakwenda msikitini usiku wa manane ukaliwe na wachawi, kwa sababu kuna vijogoo vinawika saa 1 magharibi, vingine vya Kichina vinawikawika saa 3 usiku, kuna kijogoo chengine cha jirani kinawika saa 4 usiku. Sasa ukitegemea jogoo umekwisha, utakuta wachawi msikitini na majini watakutafuna. Hadhihi hiya kinayati lakum. Sikusudii kuku hapa, nakusudia jahabidha alulama alafadhil. Zamani walikuwepo kuku, na hapa Zanzibar walikuwepo majogoo, walikuweko watu mji huu na tunazijua tarehe zao. Alikuwa akifungua mdomo mtu huyo, huna haja ya kuuliza dalili. Walikuweko watu hapa Zanzibar, akisema maneno yake ndiyo dalili, na watu wazima mnajua. Wala hata shekhe, hoja hapo vipi? Utaliwa na darasa zima, maneno yake ndiyo hoja. Walipoondoka majogoo hao, vimezaliwa vijogoo kila nyumba kimo, kinawika, kina kelele ajabu. Na moja ya vijogoo ndo hichi ulichokiulizia swali hapa. Hiki ni kijogoo ndugu yangu, tusikize majogoo wa zamani. Wallahu a'lam. Suala la tatu nimeulizwa, hadithi iliyokuja kutoka kwa Sayyidina Abi Huraira wadhaafahu al-Albani fi silsilati al-mawdu'at wal hadithi dhaifa, Walkitabu matbua mawjudun indana. Albani kaidhoofisha. Nimeulizwa, je, sisi akishasahihisha Albani hatuna kosa sisi kuto kumfuata? Aljawabu, qala al-Imamu Maliku rahimahullahu ta'ala, kullu ahadin, kullu ahadi, wanajua jua nakira, kullu ahadin famakbulun au mardudun qawluhu illa sahiba hadha albayt. Imamu Malik ametuambia kila mtu duniani atakubaliwa au atakataliwa maneno yake isipokuwa bwana wa nyumba hii. Bwana wa nyumba gani? Ashara ila almasjid an-nabawi, ambaye maneno yake hayatakiwi kupingwa, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwingine yote akisema tuna khiari, na hasa muda wa kuwa maneno ni ya ijtihadi, tuna khiari. Na miongoni mwa watu ambao tuna khiari ni Albani. Falasna majburina wala makhurina biittibai alfadh wala alaqwali min al-imam. Hatukatai hakusoma, lakini hatulazimikiwi na kushughulika na alichokisema kuwa ni wajibu wetu. Ukisoma kitabu Silsilatul Mawdu'at wala Hadithi Dhaifa, amezitia kasoro hadithi 600 za Sahihi Bukhari, hadithi 600 akasema dhaifa za Sahihi Bukhari. Ukijaribu kupima Albani na al-Imam al-Bukhari, ndo kile kipimo ubawa wa mbu na tembo. Ikiwa Bukhari mnaijua tarehe ya Bukhari? Atarikhu madrasa, msome tarehe za wanawachuoni. Ukimsoma Imam Bukhari utalia tu, juhudi aliyoifanya kukusanya hadithi za Bwana Mtume utalia. Imam Bukhari na Albani ndiyo ubawa wa mbu. Albani, Imam Bukhari ndiyo tembo. Imamu Albani amezaliwa mwaka wa 1913 miladia kwenye nchi inaitwa Albania. Amezaliwa Albania, yani kwa maneno mafupi Albani toka kuzaliwa mpaka hapa ninapoongea hajatimiza miaka 100. Albani. Imam Bukhari, je, unamjua Bukhari? Sasa ilikuwa iwe aksi yake. Akisema Albani na Bukhari vipi, tufuate wapi? Tufuate ubawa wa mbu au tembo? Lakini kingine ni katika ilmu ya islahi za hadithi, ilmu almustalah, ilmu alhadithi daraya. Ndugu Waislamu, nitakupeni neno hapa na mulichukue insha Allah. Elimu ya istilahi ya hadithi hii haikuwako, imeasisiwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, imeasisiwa baadaye karibu karne tatu baada ya Mtume kufa, na kina Ibn Salah wameweka elimu ya mustalah. Kwa maneno rahisi, hakuna pahala Mtume kawahi kusema hadha alhadithu dhaifu au hadha alhadithu sahihu. Haya maneno Mtume hajasema hapo kabisa, na hii ni katika bid'a. Hata kusema hadithi hii dhaifu nao ni katika bid'a, maana Mtume hajasema wala hajasema sahaba. Unafahamu? Walioanzisha elimu ya mustalah walikuwa na lengo jema kabisa la takwa, ni kuhami maneno ya Mtume yasiongezwe uongo. Lengo la mustalah ni moja tu, kumlinda Mtume asisingiziwe uongo. Na watu wamemsingizia Mtume mengi tu. Yule mmoja alipouza matikiti maji, alafu akaona matikiti yake hayatoki, soko limejaa watu, akasema man akala albatikha dakhala aljannata qala Rasulullah, atakayekula tikiti maji peponi bila hisabu. Watu wagombea matikiti yakaishi, kumbe muongo tu auza matikiti. Lengo lilikuwa zuri. Sasa hivi mustalaha umetumika vibaya, umetumika kwa maana ya kupinga haki. Ukisema haki na kweli ni haki, ukadaiwa hoja. Siku hizi bahati nzuri tumekuwa kama mahakamani, ukisema neno una ushahidi, siku hizi una ushahidi kama mahakamani vile. Mmoja aliniambia, shekhe, una ushahidi? Nikamwambia ninao mwingi tu. Nikamtazama nikajua huyu hajui kitu huyu. Tulikuwa tunaangalia masala, ulama wote wanajua masala ya kuchinja. Waislamu si tunajua kuchinja. Kuchinja anaruhusiwa kuchinja mwanamume, mwanamke, kila mtu anaruhusiwa kuchinja. Sasa yeye anaona masala mageni mapya. Ambia una ushahidi shekhe, mwanamke anafaa kuchinja? Nikamwambia ninao mwingi, lete ushahidi. Nikamtazama, nikamchagulia abiati za Imam Muhammad bin Malik katika Alfia. Nikamsikiza ushahidi wangu. Kalamuna lafdhun mufidun kastaqim wasmun wa fi'lun thumma harful kalim wahiduhu kalimatun wal qawlu am wa kalimatun biha kalamun kad yu'am bil jarri. Asema naam, tunataka kama hivyo bwana, tunataka wanachuoni kama wewe wanaongea kwa dalili.
Mwenyezi Mungu atupe ilmu. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam.